Haya, ripoti zipo nyingi, taarifa zipo nyingi pia, na miongoni mwa ripoti ambayo niko nayo ni kuhusiana na kile ambacho amekizungumza uongozi wa klabu ya soka ya Yanga, tamko ambalo ameweza kuweza kulitoa, na hii ni kufuatia kwa kile ambacho kilitokea. Mashabiki wa Yanga walichaniwa jezi na mashabiki wa Simba. Sasa mjadala umekuwa mkubwa, yani kila mtu anajadili, kila mtu anazungumza kivyake kwa namna yake, lakini kauli ya uongozi wa timu imeweza kuweza kuwekwa wazi na msimamo wao kwa ufupi, tuseme hivyo. Nitakufahamisha hapa hiyo taarifa niko nayo kwa undani zaidi. Karibu sana kama ni kwa mara ya kwanza umeanza kutufuatilia, na kukumbusha uweze kujiunga kwa ku subscribe. Ukifanya hivyo basi utakuwa wa kwanza kuweza kufikiwa na taarifa hizi kila siku na kila wakati. Ruksa kushare na rafiki yako, mtu mwingine pia yote wa karibu yako. Mambo yatakuwa yako fresh, mambo yatakuwa yako vizuri. Na mimi hii ndio kazi yangu na nipo tayari. Nilikuwa napita pita na mjadala bado ni mkubwa, namna ambavyo watu wanajadili kuhusiana na tukio zima ambalo limeonekana sio la kimichezo au sio matukio ya kiungwana kwenye michezo, na tunajua kwamba michezo ya mpira miguu ni mchezo wa kiungwana kwa maana ya fair play. Sasa inapotokea matukio kama haya yanatia doa pia kwenye mpira kwa ujumla. Sasa taarifa ambayo umeitoa klabu ya soka ya Yanga imetoa taarifa kwa umma, na wacha nisome kama ambavyo imeandikwa. Klabu ya Yanga imesikitishwa na ina laani kitendo cha kufanyiwa vurugu, kupigwa na kuchaniwa jezi mashabiki wake kilichofanywa na mashabiki wa klabu ya Simba katika mchezo wa kombe la shirikisho Afrika baina ya Simba na ASEC Mimosas iliyochezwa siku ya tarehe 13 kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Yanga inaamini katika uungwana kwenye mchezo wa soka, hivyo kitendo walichofanyiwa mashabiki wetu kinapaswa kulaaniwa na wadau wote wapenda michezo ndani na nje ya Tanzania, kwani hakiakisi dhana ya mchezo wa soka na kwamba hakikupaswa kuelezwa kwa namna nyingine yoyote zaidi ya kukemewa na kukilaani vikali. Katika kudumisha amani na mshikamano katika michezo, klabu ya Yanga kwanza inatoa pole kwa mashabiki wale mashabiki wake wote waliokumbwa na kadhia hiyo, na pili kuwataka mashabiki wote wa Yanga nchi nzima kuendeleza uungwana na kupinga chuki na uhasama unaotaka kujengwa na makusudi kwa makusudi baina ya mashabiki wa soka hapa nchini. Hivyo basi, uongozi wa klabu ya Yanga unataka mashabiki wake wote kutolipiza kisasi kwa namna yoyote ile, na badala yake kuwakaribisha mashabiki wenzao wa timu nyingine yoyote kufurahia pamoja mchezo wa soka bila kubagua, bila bughudha yoyote, na kudumisha utamaduni wetu wa ustaarabu, kulinda amani, mali na usalama wa watu wote tunapokuwa viwanjani. Ilitolewa na idara ya habari na mawasiliano ya klabu ya soka ya Yanga. Kwa hiyo ni taarifa kwa umma ambayo iliweza kuweza kuichapisha, na watu wengi sana wameacha maoni kwa maana ku comment, na wameonyesha kutokufurahishwa na kitendo hicho au matukio hayo. Kuna mmoja anasema ukisoma vizuri utagundua tu hii barua imeandikwa na klabu inayoongoza msimamo wa ligi kuu, ikiwa inajibu klabu yenye mashabiki na viongozi wenye msongo wa mawazo wenye tabia za kimbumbumbu. Huyu ni Yanga_Arena. Ndivyo ambavyo yeye aliweza kuweza kuacha maoni yake pale kwenye ukurasa mtandao wa kijamii wa Instagram wa Yanga, ambayo ndio sehemu walioweza kuweza kuchapisha taarifa hiyo ya kuweza kuwaarifu umma wa Tanzania, lakini pia umma wa mashabiki kuweza kujua kwamba tukio gani ama jambo gani ambalo liweza kuweza kutokea. Mwingine anasema kumbe imewauma eti mmesahau huo ujinga ulianzia kwenu. Haya, mwingine anasema nyie si mlishawahi kuwachania jezi mashabiki wa Simba? Hii inaitwa mkuki kwa nguruwe, kwa binadamu mchungu. Mwingine anasema tupigane tu sasa kama imeshindikana, we always. Anasema tunahubiri amani, lakini makolo wanajikuta yanajua kupiga watu na kung'oa viti. Haya, huyo ni mtu ambaye ame comment. Na mwingine anasema kwamba leo ndio mnaliona hilo nyie. Anasema kipindi kile mashabiki wa Simba wanashambuliwa mlikuwa wapi mpaka shabiki mmoja akapewa jezi mpya na Mo, au kipindi kile mlikuwa mnaishi kidimbwi? Haya, baadhi ya watu ambao wameweza kuacha maoni yao. Una mtazamo gani kuhusiana na hili? Karibu sana, acha maoni yako na kukumbusha pia uweze kujiunga kwa kusubscribe kuendelea kuweza kupata taarifa hizi kila siku na kila wakati.
Na kuelekea katika mechi hiyo, Yanga itakosa huduma ya mchezaji wake Juma Shaban, sawa, eh? Itamkosa Job Dickson Job, lakini
Dickson Job,
Crispin Ngoshi.
vile vile itamkosa pia itamkosa Nkane, Dennis Nkane ya
Dennis Nkane
Crispin Ngoshi pia wiki 6
Ngushi pia atakosekana, eh? Yes.
amefanyaje?
ameumia, ana matatizo. Nadhani atakuwa amepewa program maalum. Alionekana kama hayuko fit, I think.
Kwa hiyo Yanga itaenda kesho ikiwa inawakosa wachezaji hao, lakini kwa mujibu wa benchi la ufundi wao wanasema
Unakumbuka pia biashara atamkosa nani? Biashara unakumbuka pia atamkosa nani?
Kwani Kibwana amepona?
tutamsikiliza meneja, lakini meneja amesema
Atamkosa Barwan Okech, mtaalamu.
Baron Okecha mtaalamu atakosekana. Na wao kuelekea katika mechi hii Biashara United wanasema kwamba
Hawawaogopi.
hawa waogopi Young Africans. Msikilize Frank Wabare, meneja wa timu hii.
Wako vizuri, Mungu anasaidia, wote wako vizuri.
Mna utazamaje mchezo huu? Mnaenda kuikabili moja kati ya timu ngumu kweli kweli, Young Africans.
Ndiyo, ni kweli kabisa, ni ngumu, lakini ndivyo hivyo, katika ugumu huo lazima tupambane na mwisho yote mshindi apatikane.
Haiwaogopeshi kukutana nao? Maana mmekuwa na matokeo ambayo sio mazuri ama mwenendo ambao sio mzuri katika siku za hivi karibuni.
Tungekuwa tunaogopa tungetoka hatua iliyopita.
Kwa hiyo hamwaogopi kabisa wananchi.
Ndio, tulijua kwamba ukipiga hatua fulani utakutana na fulani, kwa hiyo tulipita kwa sababu hatuogopi.
Mnawaambia nini sasa Young Africans?
Wasiogope, watuwaze, wakaribie kwa wingi, wajumuike pamoja kuhakikisha kwamba wanashuhudia gemu hiyo ambayo itakuwa nzuri na ngumu sana.
Na mnawakosa wachezaji gani katika mchezo huu?
Wote waliokusudiwa tutawapata, kasoro moja tu ambaye kimsingi afya yake sio nzuri, ni Baron Okech.
Ambaye ni nani huyo? Bado ni